Hali gani mwanamichezo, na unaendelea kufuatia chaneli hii, kama bado subscribe basi nikusihi usubscribe ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali pindi tunapo ziweka. Baada ya kutamatika kwa michezo ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League, lakini pia Simba na Yanga ambao ni wawakilishi wetu hapa Tanzania, baada ya kuibuka na ushindi, Simba akimfunga Wydad Athletic Club mabao 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa kwa ushindi wa mabao mawili ambayo yalifungwa na Onana, lakini pia klabu ya Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Medeama kutoka kule Kumasi, Ghana. Magoli hayo yalifungwa na Pacome Zouzoua akifunga goli la kwanza, goli la pili likifungwa na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto na goli la tatu akifunga Mudathir Yahya. Baada ya hayo yote jana klabu ya Simba imewasimamisha wachezaji wawili Clatous Chama lakini pia na Nasoro Kapama. Kwa taarifa iliyotolewa na klabu ya Simba ambayo ilisomeka hivi: uongozi wa klabu ya Simba umewasimamisha wachezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za kinidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili na nidhamu, kwani klabu haitasita kumchukulia hatua yeyote atakayethibitika kwenda kinyume na utaratibu huo. Imetolewa na mtendaji mkuu Simba Sports Club tarehe 21 Desemba 2023 ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Kufuatia kitendo hicho, Clatous Chota Chama yeye baada ya kusimamishwa na Nasoro Kapama, Chama yeye ameongea na kusema kuwa muda wowote ataondoka klabuni hapo, lakini wengi wakisema kwamba katika dirisha dogo hili basi Clatous Chota Chama anaweza kuipisha Simba na kuondoka na kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Nini maoni yako? Je, Clatous Chota Chama ungependa abaki klabuni hapo baada ya kutokea kwa maneno mengi ambayo walio wengi hawakufurahia, lakini walio wengi hawakuvutiwa na kile ambacho anakuwa akifanya hata uwanjani kufuatia mchezo wa klabu ya Simba dhidi ya Yanga, mchezo uliotamatika kwa mabao 5-1, Chama akihusishwa kwa vitendo ambavyo kwamba alihujumu katika mechi hiyo na kusababishwa kufungwa mabao 5-1. Lakini pia baada ya kutokea yoyote, Clatous Chota Chama yeye anaona bora aondoke na akatafute changamoto sehemu nyingine. Je, wewe ungependa kumuona Chama akicheza katika klabu ya Simba au ungependa kumuona akitimkia kutafuta changamoto sehemu nyingine? Tupia maoni yako juu ya kile kilichotokea katika klabu ya Simba kwa maana ya utovu wa nidhamu uliofanywa na Clatous Chota Chama lakini pia na Nasoro Kapama ambao wote wamesimamishwa na klabu hiyo, hivyo kupelekea kuto kucheza katika michezo ya hivi karibuni mara baada ya kikao cha uongozi ambao wanaenda kujadili swala hilo kukamilika na hatimaye wachezaji hao kupatiwa ruhusa ya kuanza kucheza. Nini maoni yako? Asante na nikutakia wakati mwema.